Ngoja nikwambie. Nisamee Pengo.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara.
Mama mkuu, kumbe uko hapa. Kwani kuna nini?
Imekuwaje mpaka huyu msukule umekufa? Na inaonekana wazi ni muda mrefu sana mpaka unatoa harufu. Wewe kazi yako ni nini?
Mimi sielewi mama mkuu. Nasikia kunuka tu, kunuka tu.
Oh la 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 la. Kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Nilishakwambia unavyoongea na mimi sitaki unichekee chekee. Unakenua kenua tu meno mpaka unauza mahindi hapa. Unacheka nini?
Nisamee mama mkuu, haitojirudia tena. Alafu pia sio zamu yangu, ni zamu ya Venant kuangalia misukule.
Nisikilize kwa makini. Venanti hayupo. Nafasi ya Venanti ni ya kwako. Yaani namaanisha cheo cha Venanti nimekupa wewe.
Asante sana mama mkuu. Nashukuru sana. Ayawi ayawi hatimaye amekuwa. Nimepandishwa cheo. Asante sana.
Nilishakwambia sitaki unikenulie. Halafu inavyoonekana hii misukule ina njaa. Kumbuka misukule ndio nguvu kazi yetu. Kwa hiyo inatakiwa ile ishibe ili iweze kufanya kazi. Unanielewa?
Ndiyo mama mkuu.
Kwa nini wape chakula wakashiba?
Samahani mama mkuu, kuhusu swala la chakula ni changamoto sana. Mashine za kanda hii hazisagi unga mwingi, zinasaga unga kidogo kidogo. Kwa hiyo tukiendaga pale huwa tunachukua unga kidogo kidogo ili wasitushtukie.
Kwa hiyo unataka kuniambia hamna mashine kubwa katika kanda hii yote?
Mashine kubwa ipo mama mkuu, lakini ni mbali kidogo kutoka hapa hadi huko. Na kama unavyojua mama mkuu, ni hatari sana kuwatembeza misukule umbali mrefu, kwa sababu watu wana nguvu tofauti. Kuna watu wengine wana nguvu kuliko sisi, wanaweza wakawaona na ikawa hatari sana kwetu mama mkuu.
Hakuna namna. Inabidi uchukue misukule mkachukue pumba kwenye mashine hii ambayo tunaizungumzia. Na uwe makini sana. Nadhani masharti unaelewa. Na kingine kikubwa, Msipite kwenye barabara kuu, mpite njia za maporini. Nadhani umenielewa.
Sawa mkuu. Sawa.
Kipesile! Wakipesile! Kipe!
Nini?
Safi. Naitwa Pengo, darasa la kwanza B. Nimekuletea mitihani yako
Mtihani gani?
ya meditemu.
Iko wapi?
Begi langu nimesahau hapo nyuma. Twende nikakupe.
Nyoo. Naijua hiyo.
Unajua eh? Kingekulamba.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Dokta, bwana, mimi naishi na binti yangu. Sema kwa siku hizi za hivi karibuni inaonekana kama ana matatizo. Tatizo la kwanza analalamika sana tumbo linamuuma leo karibia siku ya pili. Lakini pia tatizo la pili ana tatizo la kuongea mwenyewe. Nimejaribu kukaa naye, kuzungumza naye, kumuuliza labda kama kuna kitu au anahisi dalili zozote, lakini majibu ambayo ananipa hayaeleweki. Na kadri siku zinavyoongezeka, sana sana tatizo la kuongea mwenyewe naona kama linaongezeka. Kwa sababu anaweza kaa amekaa mwenyewe ukaona kama vile anafoka kana kwamba anaongea na mtu. Nikimuuliza labda anaongea na nani? Yani majibu ambayo anatoa hayaeleweki. Kwa hiyo nikahisi labda inaweza ikawa ni tatizo, na ndio maana nikasema nilipopita pale nje nikaona kwamba hapa kuna wataalamu, nikasema nifike niombe ushauri au nisikie neno lenu.
Sasa hapo umenielezea vitu viwili kwa wewe mgonjwa wako. Shida ya kwanza kabisa umeniambia swala la tumbo, lakini iko ni kitu cha kawaida. Lakini pia umenielezea kuhusiana na swala la mgonjwa wako kuwa anaongea mwenyewe. Sawa? Kwa sasa hapo nilikuwa natamani kama ungekuwa unaweza ukamleta huyo mgonjwa tukamuona ili tukapata majibu sahihi.
Kwa hiyo mpaka aje labda huwezi ukasema labda ukaniagiza dawa fulani labda vipanado nikampa.
Hapana, kisheria tuwezi kutoa dawa pasipo kumuona mgonjwa. Lazima tumuone mgonjwa kwanza, tumfanyie vipimo, atakapomfanyia vipimo tutakwambia kama ni dawa ya kutumia au kama kuna kitu kingine. Kwa hiyo ni vizuri ukamleta mgonjwa kituoni.
Aise. Nimlete lini sasa?
Hapa ni masaa 24, muda wote, hata sasa hivi mlete.
Kwa hiyo baada ya nusu saa nitakukuta.
Mimi nipo, utanikuta. Hata usiponikuta mimi, huduma zinaendelea, madaktari wengine wapo watamsikiza.
Sawa, shukrani. Ngoja nikamchukue. Asante, nashukuru sana.
Nisikilize wewe mzee. Huwezi kunipata kirahisi rahisi. Kama una nguvu unajiamini, vuka kizingiti cha mlango, uingie ndani. Alafu uone nitakukanda.
Na utozimu humu ndani. Ukitoka tu nje nimekukamata.
Na stoki nje ng'o. Kwanza na shida gani ya kutoka nje? Choo kiko ndani, jiko liko ndani, chumba kiko ndani. Una dharura gani nifanye mimi nitoke nje? Umeng'ong'wa.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitete ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule, wema wako kwake bure, ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Halo. Nimefika hapa, nimeelekezwa sasa sijui ndo hapa. Kuna nyumba moja ina kibaraza cheupe. Afu kuna miwa. Unakuja? Basi sawa, nakusubiri.
Helena, habari yako?
Salama mambo.
Poa, kwema?
Kwema za masiku.
Ah, nzuri. Karibu ndani basi.
Unadhani naingia basi kaka? Nimekuja tu mara moja kupaona. Mzee aliongea na babako kwamba likizo hii nitakuja kufikia hapa, kwa hiyo ndo nikaja kupaona. Na leo tu nimetoka mara moja na kipindi jioni, kwa hiyo sitaweza kuingia. Nawahi chuo. Sawa kaka? Vipi mzee yupo?
Ah, mzee hayupo, katoka.
Alafu na Dalima nampigia, simu yake ilikuwa inaita tu, sasa hivi naona hata haipatikani kabisa. Na yeye yupo?
Dalima simu yake iliingia kwenye maji. Wakati imeingia kwenye maji, sijui fundi gani akamwambia iweke kwenye mchele. Akaiweka kwenye mchele, kuja kuitoa ndio imekufa kabisa. Ila yupo. Yeye na mzee ndio hivyo wameenda mjini.
Nyie naombeni mnisikilize. Mimi ni Dori mwingine, sio Dori yule ambaye mlikuwa mmemzoea. Sasa hivi sitaki ujinga na dharau. Mtu akiniletea ujinga ujinga na ushenzi ushenzi, nitamlamba kama koni. Nitamlamba kweli kweli, sitaki masiala. Sasa hivi mimi ni Dori mwingine na mwenye cheo kingine, tena mwenye cheo cha juu zaidi. Nadhani mmenielewa. Hivyo basi nisikilizeni kwa makini. Hayo magunia ambayo mmeyashikilia, tunaenda kufuata pumba. Tunaenda mbali kidogo na hapa. Tunaenda kwenye mashine kubwa zaidi, na hatutopita njia ya barabara. Tutatumia njia hii ya bonde la mto Kafunda kwa sababu haina watu wengi, na tutaepusha bugdha. Ila masharti ni yale yale ya siku zote. Moja, ni kosa kubwa mtu kutema mate. Mbili, ukikutana na mtu yoyote njiani ambaye unamjua, upaswi kumuita. Nadhani mmenielewa. Twendeni.
Buda uko wapi?
Nipo nyumbani baba.
Sawa. Kuna kazi nataka ukaifanye. Na inahitaji uwe makini sana. Kwa sababu kazi hii ndio njia pekee mbadala ya kumrudisha Halima duniani bila kumkamata Kipesile.
Sawa.
Nenda chumbani kwangu, kuna begi kubwa lipo juu ya kabati. Lifungue hilo begi, ndani utaona vitambaa vyeusi vidogo vidogo. Chukua kimoja, weka mfukoni.
Tayari baba, nishaviweka mfukoni.
Tembea kuelekea sehemu nitakayokuelekeza kupitia bonde la mto Kafunda.
Karibu Kitufe. Taali.
Wa alaikum salaam, kwema?
Kwema vipi?
Safi, niambie.
Wewe sasa saa ngapi?
Saa 7 kasoro.
Sasa mpaka saizi mbona unazunguka zunguka hapa ndani?
Nilikuwa najiandaa.
Ah, wewe mpaka saizi uko hapa nyumbani? Kwa hiyo nataka na azana ikukute hapa hapa.
Hamna, nilikuwa najiandaa ila nawahi.
Acha masiara bwana. Azani na aziniwe inatakiwa uwe pale pale msikitini. Sawa? Angalau unaomba dua, azani ikiwa inaaziniwa, una thawabu unazipata. Haya, azani inaaziniwa wewe bado hujafika msikitini. Unategemea nini? Na wewe ni kijana, natakiwa ndio uwahi ufike pale mstari wa mbele. Eh? Kwa nini msikitini ni wazee tu ndio wanawahi msikitini? Kwa sababu gani?
Hapana, nitawahi, maana muda bado kidogo mwingi mwingi vinawahi.
Wewe ndio unaona muda bado mwingi. Sasa endelea kukaa hapo, azani ikukute hapa. Changamka, nenda msikitini.
Twende basi au uende. Twende basi.
Mimi siendi kusali msikitini, nasali hapa nyumbani.
Ila jama inakuwa inapendeza.
Sawa, hamna shida. Ila ukiwa unarudi pale nje kwenye duka la msikiti pale kuna kitabu naomba nakitaka. Naomba uniletee.
Kitabu gani?
Wasilatu Shafi.
Kinaitwa bei gani?
Kwa kweli hata sikumbuki. Sikuna hela iko pale. We chukua tu bei utakaikuta we nunua.
Haina shida, mimi nilikuwa nikaangalia kama itakuwa haitoshi nitarudi na hela.
Basi sawa, hamna shida.
Haya.
Haya, baadaye. Mwenyezi Mungu akutangulie mdogo wangu.
Haya poa. Haina shida. Na usijisahau swali.
Ah, mimi tena. Usijali.
Haya.
Ah, inshallah.
Halioni sehemu zingine za kupita mpaka lipite njia hii. Twendeni na nyie.
Tumbo la nyuma ba mdogo, yaani limezidi. Natoka huku naenda huku, natoka huku naenda huku.
Sio pole sana, ila usijali, utakuwa sawa tu, kwa maana kuna sehemu niliamkia, wakati narudi kuna sehemu nikapita nikaona pameandikwa kituo cha afya. Sasa nikaamua niingie tu humo ndani ili niweze kupata ushauri kuhusiana na swala lako. Madaktari nimewaelezea, wakasema ni vizuri wangekuona ili wakufanyie vipimo. Kwa hiyo jiandae nikupeleke. Jiandae nikupeleke ufanyie vipimo.
Nisikilize wewe mzee, huwezi kunipata kirahisi rahisi. Kama una nguvu unajiamini, vuka kizingiti cha mlango, uingie ndani, alafu uone nitakukanda.
Na utozumu humu ndani. Ukitoka tu nje nimekukamata.
Na sitoki nje ng'o. Kwanza nina shida gani ya kutoka nje? Choo kiko ndani, jiko liko ndani, chumba kiko ndani. Una dharura gani nifanya mimi nitoke nje? Umeng'ong'wa. Mdogo, watu kama haliumi. Sio na? Sio tumbo liu. Sio liu. Yaani hapo kilichobaki labda nichukue daftari tu nijisomee.
KIPESILE, hebu acha upumbavu wako basi. Usicheze na ugonjwa, ugonjwa utakuua. Alafu na hii tabia yako ya kuogopa dawa na sindano hii, utakuja kufia humu ndani. Kwa hiyo jiandae twende hospitali.
Kaka. Kaka.
Buda nakusikiliza. Baba.
Namuona Halima hapa mbele yangu.
Sikiliza Buda. Usipepese wala kuangalia pembeni. Yaani mkazie macho hivyo hivyo. Sogea taratibu, usiwe na haraka mpaka ufike pale alipo. Umesikia mwanangu?
Shamsogelea baba. Niko karibu naye.
Mvute mkono kwa nguvu.
Wewe.
Nini tena?
Ameyeyuka yeyu.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Siendi.
Unasemaje?
Siendi.
Unasemaje?
Siendi.
Unasemaje?
Siendi.
Nakutandika. Andika kwenda hospitali. Kwenda hospitali mjinga wewe.
Ya vipi? Vipi?
Mzee, anaumwa huyu.
Nini? Nini? Hebu mshushe chini, mshushe chini. Mshushe chini. Nini? Mshushe chini.
Tulia Kipesile.
Mshushe chini.
Mzee, yaani huyu Huyo sijui ana homa.
Nini? Nini?
Alafu alikuwa anaongea mwenyewe.
Wacha.
Sasa nataka kumpeleka hospitali anakataa. Naona sasa hivi kama kazidiwa.
Baba mdogo ni
Ana joto kali. Mbona umekaa naye muda mrefu hapo mtoto ana joto kali hivi? Hebu sikiliza, fanya mpango upate maji ya baridi. Tufanye huduma ya kwanza.
Mzee, utaweza kumshika?
Tufanye first aid. Nitaweza. Nitaweza.
Baba mdogo.
Nitaweza. Nitaweza.
Usiniache huyu mchawi.
Nitaweza.
Unaona?
Weka
Eti anasema wewe mchawi. Mzee mshike vizuri.
Maji. Hamna kitu hapa. Leo nimekukamata. Safari hii unikimbii tena.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.